Yafahamu makundi hatari yanayoweza kuathirika na tezi dume, na mbaya zaidi ni rahisi hawa kuweza kupata saratani ya tezi dume. Kundi la kwanza ni watu wenye umri mkubwa, na kwenye umri mkubwa hapa kwa hivi sasa ni kuanzia wenye umri wa miaka 40, 60, 70, 80 na kuendelea. Wako hatarini sana hawa watu. Wengine ni watu ambao wamerithi kutoka kwenye familia, aidha baba yako, babu yako, au kwenye familia yenu kuna historia ya watu ambao wamekufa na tezi dume, huko hatarini sana kuweza kupata saratani ya tezi dume. Inasemekana kwamba watu wenye ngozi nyeusi wako hatarini zaidi kupata saratani ya tezi dume kuliko watu weupe. Ndio maana hata mabara ya Afrika tezi dume imekuwa ni kilio kikubwa kuliko mabara ya Ulaya. Lakini ziko sababu nyingine nyingi sana. Unapoendelea kufuatilia hii peji, inakupa ufafanuzi, kukupa angalizo na kukuelimisha namna gani unaweza kupambana na changamoto ya tezi dume, namna gani ya kuitibu na kujiweka salama. Kama wewe ni mwanaume una umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, hakikisha unabonyeza alama ya jumlisha, yaani una follow hii account, una comment au kushare kwa wanaume wengine.